So
Yeah.
nimepigia huyo, wacha nione kama atanitumia hata kama ni 300.
Mi hata kama ni 50 bob. Chenye nahitaji tu ni chakula, kitu tu yenye inaitwa chakula. Sasa sina haja na pesa, mi haja yangu ni chakula.
Sawa, wacha tuone akituma nitakupatia. Sawa.
Sawa sawa.
Hey, mimi nashangaa sana huyu warden ambaye nilikuwa naona ni Mungu amemleta kwa maisha yako. But yote tutapita madam, yote tutapita. Mi kile ambacho najua, mi pia natia bidii.
Yeah.
Na mimi mtu aliniambia kwamba usiwahi mdharau maskini anayetia bidii.
Ni ukweli.
Juu maskini anayetia bidii siku moja huenda akawa yule tajiri na hata ampite yule tajiri ambaye unayemdhamini.
Ni ukweli.
Yeah, so wacha tuvumilie. Juu hata mimi mambo yangu hayapo mazuri vile, lakini nashukuru Mungu. By the way, mom was hospitalized.
Oh, amekuwa hospitali. Ashatoka.
Bado hajatoka bado, lakini najua atatoka.
Anaendelea kwa sahi?
Sahii ako sawa. Kuna tu some, lakini itabidi niende nimweke kwa saa yangu.
Yeah.
Juu mambo yake imekuwa mingi na hata
Utaruhusiwa kumweka kweli?
ndio saa sijui kama nitaenda kuulizia kama SHA unaweza weka mama yako. But although nilikuwa nisha, oh, unaweza mlipia separate.
Unaweza mlipia separately. Yeah, but sasa itabidi umelipa for one year.
Okay. Yeah.
Kitu kama yuko employed anywhere, something like 6,000 will do it.
Hiyo sio sahihi.
Sasa si sahi na yuko hospitalized.
Sasa umejua kulipa one year hiyo ni 6,000. Okay. Na watakata, I think by the way that can be a good idea.
Yeah. Si hayuko employed.
Nitaona venye tafanya ndio nimtoe. By the way, nilijaribu. Walikuwa wanataka pesa nyingi zaidi, lakini nimeng'ang'ana, imebaki 23,000.
Wanataka ngapi? Acha tu Mungu afungue njia. Hakuna kitu ya maana kama maombi. Sikuwa nataka.
Imebaki 23,000 ambapo najua hiyo nitalipa. Nitalipa Mungu akituwezesha.
Atafungua njia.
Mimi kila ambacho kinanifanya ninaumia ni madeni mingi niko nazo, niko na deni huku, niko na deni kule, niko deni huku. So pia sitakangi kukosea watu. So unazichuna tu polepole, unachuna, unapeleka kule, unachuna, unapeleka huku. But zote zitaisha tu. Zote.
Si unajua nini maisha, sijui ni Mungu huprepare watu. Though mi sasa hiyo life ya madeni naiogopa, lakini sasa utafanyaje kama hiyo ndio maisha yako kwa hiyo wakati?
Inabidi tu sasa, si tutaishi tu maisha, tutafanya nini?
Tutaendelea tu kumtegemea Mungu. Yeah.
Sure.
Sasa kuna simu nilipigiwa na Johnson mwenyewe.
Johnson alikupigia? Na namba gani?
Nitakuonyesha hiyo namba alinipigia nayo. Na ile ni kama alinipigia na private number.
Na namba yako alijuaje? Nani alimpatia namba yako?
Sijui. Alinipigia kwa line yangu direct. Sijui venye.
Sini juzi nilikutumia hiyo nini yako. Kwa hivyo wakati ulikuwa unaniambia nikutumie ID yako, ulikuwa unaenda kurenew line.
Yeah. Nilirenew line.
So I received a call, lakini sasa uzuri nayo kuna venye nikienda kwa Safaricom pia wanaweza tu nionyesha. But sasa ina haja.
Si, kuna venye tunaweza retrieve private calls.
Yeah.
Hiyo haina shida. Hiyo utanipatia tu hiyo namba, kuna macodes tutaweka hapo, tutajua ni namba gani alipiga.
Alipiga tu na private.
Hiyo tutajua.
So kama utajua ni namba gani pia ni sawa, kama kutakuwa na haja ya kujua namba. We, yani Johnson amekuwa tu ni, unasikia ni mwiba kwa mwili yangu, yani he's a thorn in my flesh. Ndio walinitoa, walinipea freedom. But zile masharti ambazo nilipewa, we, yani Johnson aliniambia kama sahi, imagine ananithreaten, anataka kwamba kila kitu, watu wote wenye nilikuwa nimewajua wote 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 wenye walikuwa kwa hiyo biashara ya drugs, nimuunganishe na wao. Ananipromise ataniweka nikuwe boss. Kazi yangu sasa itakuwa tu ni kuangalia, like kuconfirm tu venye drugs zimeingia, gani zimetoka, inapelekwa nchi gani. Hata kuna aliniambia atanipeleka kwa godown nyingine kubwa, but mimi sirudi kwa kazi kama hizo tena, afadhali hata nikufe nizikwe, badala ya kuona watoto watu wakiangamia, nikiona wakati mimi natafuta watoto wangu na siwapati, sitaumiza mtoto ya mtu yeyote. So Johnson ananiambia nikikataa, hata ni kama alikuwa anajaribu kureverse contacts zote, but the good thing sikuwa nimesave hata namba yote kwa hiyo simu ya hao watu. Kuna places nilikuwa nimeziandika. So ni kama juu hata hiyo siku nilikuwa na renew laini, message ilinikujia eti kuna mtu anajaribu kurenew laini yangu before ni renew. So kashindwa, like si niko na line ingine hapo. So kuirenew message inakuja, kuna mwenye ana renew line yangu. Na ninashindwa, kwani unaweza renew line then tena message inakukujia ati you attempted, na saa hiyo sikukuwa nimeattempt kurenew line. Juu venye nilirenew the first attempt ikakuwa successful. So message ikanikujia you attempted, kumaanisha pia kuna place tu hapo kwa simu ukishikashika takuambia like hata ni huyu warden ndiye alinionyesha hizo vitu zingine, sikuwa nimezijua sana. So sijui alikuwa anataka kuwe na hiyo line yangu ndio aone ni call gani inaweza ingia na gani ikose kuingia. Na ameniambia kama sitatii hayo wataniua.
Ati? Ati watakuua. Ayi. Mtu asikuthreaten, madam.
Niambia nisidisclose to any person juu sasa ananiambia wataniua kama siwezi shirikiana na wao, wataniua, na kama nimekubali kushirikiana na wao kazi nitafanya hiyo ya madrugs, na pia ata connect. Ako na connections everywhere. Mshahara yangu ikuwe inaingia, hata nimeingia kazini nikuwe nimeingia nikuwe sijaingia. So nashuku kabisa, nashuku tu kabisa. Sijui kama huyu warden ni kama alioverhear hii conversation. Juu siku yenye nilikuwa natolewa, zile terms and conditions zenye walinipea pale, nashuku ni kama Topista alizisikiza. Sijui kama maybe alisikia wakinipigia simu wakiniambia wataniua. Ndio maana the sudden change of attitude. Yeah, so aliniambia nisiambie mtu yeyote. But again, si hata akiniua si afadhali, it will just be good ujue ni nini imeniua, juu mimi kuna maisha sirudi. Sirudi hata kwa mbinguni sirudi, wacha nikae hivi njaa, lakini sirudi. Mpaka ananiambia anajua vizuri sina pesa, na nikikubali kufanya venye wanasema wataniwekea nusu milioni.
Nianze nayo, wanipei kama cash. Nianze nayo. So, kama Mungu mwenyewe hata nibariki na mali yake yenye imetoka kwake, mali yenye imekuja kwa njia mzuri, mimi na mali hapana. Kama haitakuwa kwa njia ya Mungu, wacha nilale njaa, nishinde njaa. Sasa hii sijui kama nitakula.
Hey, unajua hiyo mambo umeniambia imenichapa na shock.
Yeah. Hata wameniambia hata kwa gereza hawataki kunirudisha. Juu wanaona ni kama niko na siri zao mingi.
So walikuwa wakutoe. Unataka kusema Kiplagat pia ni kama anatumika kwa inji ama?
Kwa sahii sitaki kusema kitu yoyote yenye sina thibitisho, lakini so sijui mimi maisha yake juu aliniambia ni mtu amebadilika, amekuwa mtu mzuri.
Si labda wanasema hivyo, si wao ndio walikuambia hivyo? Kwa sababu huyu anafanya kazi yao.
Yeah, ni wao.
Unaona?
So sitaki kuconclude. Unajua kama hujapata evidence ya kitu, we still suspect.
Yeah, sure.
We cannot reach conclusion. That one, hiyo itakuwa illegal. Huwezi like reach to conclusion eti mtu anafanya hii. So unless you work on it, ufanye survey yako, ndio sasa hata ukimake hizo accusations zikuwe ziko na evidence. Without evidence hizo ni allegations. Yeah. So siwezi jua, but hivyo ndio hali iko huku kwangu. So kama Mungu ataruhusu, mi maisha yangu nimeacha mkononi mwa Mungu. Let the will of God be done in my life.
Amen.
Yeah.
Amen.
But at the same time, wacha itakavyokuwa, wacha tu ikuwe hivyo. My great worry kuona venye nitatoka hapa juu Topista hajafungua roho. Najua angekuwa amefungua roho tungeongea. Juzi tu ndio ameniadvise hata nifunge hiyo simu. Nina renew tu simu hivi. Like nilirenew simu, the first attempt ikakuwa tu successful. Then venye nimeweka laini inanionyesha nilijaribu kuirenew. Kwa hiyo like ndio nimeweka laini hivi na message inakuja nilijaribu kuirenew like 4 hours earlier. Sasa nashindwa what is not happening. But nashuku ni kama nataka kurenew line yangu, ndio maana pia sitaki hiyo line ikae hivyo. Nataka ikue on throughout. And since Topista is not cooperating, sijui hata kama yeye pia atatumika kunimaliza, but I don't fear anything.
Because umejua sasa juu ya hiyo call na ukisikia wanasema watakuua na uko kwa wenyewe.
Mwenye pia like mwenye pia simuelewi, unajua unaweza kuwa kwa mtu mwenye unamuelewa.
Oh, Mungu wangu.
Kwamba ile shida napitia hapa, hata gas imeisha, hata tu gas imeisha, like she's not cooperating, ni hiyo njaa, hiyo gas imeisha, hashughuliki, haniambii chochote. So kama mtu like by then naona tu life yangu haiko safe sana, juu kama mtu hakuongeleshi na uko kwake, hakushughulikii kichakula na uko kwake, so si anaweza cooperate na collaborate na hao watu na wanimalize.
Unajua as a crime expert, No, kuna ma red flags nyingi sana yenye mimi inanionyesha Topista knows everything from the start. Mimi hata sasa nasema hata yeye kukuchukua kukuleta hapa ilikuwa tu bado ni mpango ya kina nani? Mpango ya kina Johnson.
Yeah, inaweza kuwa ni ukweli, inaweza kuwa ni ukweli juu kwanza Topista alikuwa friendly sana kwangu na si eti ni urafiki ilikuwa imedumu for quite long. Alikuwa friendly sana, but since I had nowhere to go, si kukuwa na option yeyote. So ilibidi.
Because these people wanted kwa sababu by the way, hebu nikuulize. Wakati ulikuwa unaenda kurenew Your number. Uliambia Topista unaenda kuirenew.
Yeah.
Alafu ukapata namba yako ilikuwa inajaribu kurenew 4 hours ago.
Yeah.
Oh.
Meaning that
Now it